Kuelekea kwenye msimu mpya wa Ligi Kuu England ambao unatarajiwa kuanza Septemba 12, 2020, hizi ni baadhi ya rekodi muhimu zilizowekwa toka ligi ianzishwe Februari 18 mwaka 1992. Timu zilizochukua ubingwa England mara nyingi ni Manchester United mara 13, Chelsea mara 5, Manchester City mara 4, Arsenal mara 3. Wachezaji watatu waliofunga magoli mengi zaidi ni Alan Shearer amefunga magoli 260 mechi 441. Wayne Rooney amefunga magoli 208 kwenye mechi 491. Andy Cole amefunga magoli 187 kwenye mechi 414. Na wachezaji watatu bora waliotoa pasi za mwisho za magoli maarufu kama assist: Ryan Giggs pasi 162, Cesc Fabregas pasi 111, Wayne Rooney pasi 103. Wachezaji waliocheza mechi nyingi ni Gareth Barry mechi 653, Ryan Giggs mechi 632, Frank Lampard mechi 609. Magolikipa waliocheza mechi nyingi zaidi bila kuruhusu goli ni Peter Cech mechi 202, David James mechi 169, Mark Schwarzer mechi 151. Wachezaji wenye kadi nyingi za nyekundu: Duncan Ferguson kadi 8, Patrick Vieira kadi 8, Richard Dunne kadi 8. Wachezaji walionunuliwa kwa bei kubwa toka ligi hiyo ianzishwe Februari 20, 1992, Paul Pogba paundi milioni 89 kutoka Juventus kwenda Manchester United ilikuwa mwaka 2016. Harry Maguire paundi milioni 80 kutoka Leicester City kwenda Manchester United ilikuwa mwaka 2019. Romelu Lukaku paundi milioni 75 kutoka Everton kwenda Manchester United ilikuwa mwaka 2017. Wachezaji waliouzwa kwa fedha nyingi kwenda nje ya England toka Februari 20, 1992, Philippe Coutinho paundi milioni 106 kutoka Liverpool kwenda Barcelona ilikuwa mwaka 2018. Eden Hazard paundi milioni 89 kutoka Chelsea kwenda Real Madrid ilikuwa mwaka 2019. Gareth Bale paundi milioni 86 kutoka Tottenham Hotspur kwenda Real Madrid ilikuwa mwaka 2013. Mchezaji mwenye kadi nyingi za njano ni Gareth Bale, kadi 183. Timu iliyowahi kukusanya alama nyingi kwenye msimu mmoja ni Manchester City ambapo ilikusanya alama 100 kwenye msimu wa 2017-2018. Mechi iliyohudhuriwa na idadi kubwa ya mashabiki toka ligi hiyo ianzishwe Februari 18 mwaka 1992 ilikuwa kati ya Spurs dhidi ya Arsenal ambapo mashabiki 83,222 walipata nafasi ya kushuhudia mechi hiyo pale kwenye Wembley. Mechi iliyowahi kuhudhuriwa na watazamaji wachache ilikuwa ni kati ya Wimbledon na Everton, ilikuwa Januari 26 mwaka 1993 kwenye dimba la Selhurst Park ambapo mashabiki walikuwa 339 walipata nafasi ya kutazama mchezo huo. Mchezaji aliyefunga hat-trick ni Sergio Kun Aguero ambapo ni hat-trick 12. Kipa aliwahi kuokoa mchomo wa hatari best savers ni Greg Gordon, ilikuwa Desemba 18, 2010 kwenye mchezo wa Sunderland dhidi ya Bolton Wanderers. Goli bora ni lile lililofungwa na Wayne Rooney Februari 12 mwaka 2011 kwenye mechi kati ya Manchester United dhidi ya Manchester City. Kocha bora wa muda wote ni Sir Alex Ferguson ambaye alifundisha Manchester United kwa mafanikio makubwa sana. Na hizo ndizo rekodi chache kuelekea kwenye msimu mpya wa ligi kuu nchini England. Ukiwa kama shabiki wa soka, kwa upande wako unafikiria katika msimu wa 2020 2021 nani atakuwa bingwa? Unaweza comment, kulike, lakini pia ukashare. Usisahau kusubscribe, bonyeza kengele ili kuweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kupitia J19 TV. Karibu 19.